Hello, habari zenu, karibuni katika kipindi cha leo. Mada ya leo nitazungumzia jinsi gani unaweza ukapata kazi kirahisi kama umekuwa ukizunguka kutafuta kazi muda mrefu na hujapata kazi, na sababu hujui kila kitu unakiona kiko sawa, yaani vyeti vyako unaviona viko sawa, mazungumzo yako unaona yako sawa, lakini unakuwa unapitia changamoto kila unapokwenda kuomba kazi haupati kazi. Leo nitakufundisha dawa rahisi ambayo itakusaidia wewe kurahisisha mdomo wako kuwa mzuri na maneno yako kuwa matamu. Ni rahisi sana, baki na mimi na unisikilize. Na kama huja subscribe, ya alama ya kengele imekuja hujabonyeza, na kupa pole kwa sababu unakosa vitu vitamu sana. Hapo utajifunza vitu vizuri vitamu vitamu ambavyo vitakusaidia wewe kukufanikishia mambo yako mbalimbali. Ni vitu vidogo lakini vitakuwa na maana kubwa sana katika maisha yako kama utavifuatilia. Vitu ambavyo tutakuwa navyo kwa siku ya leo. Hapa tutakuwa na mzizi wa mboga za maboga, yani lile ua la boga. Na ni boga ambalo linaliwa ama ni mboga ambazo zinaliwa, sio tofauti. Nazungumzia mboga za maboga. Mtaangalia hapo kwa hiyo picha. Hizo ndizo mboga za maboga. Huu ni mzizi wake umekauka. Na wewe jitahidi kwenda kutafuta. Muda wa kwenda kutafuta ni asubuhi kabla jua halijachomoza. Unaweza ko shamba ama pembeni ya nyumba yako. Kama huna, panda hata nyumbani kwako, inaota vizuri sana, huwa haichagui sehemu ya kuota. Panda na utafanyia shughuli hii, ama nenda kachume sehemu ambayo mtu amepanda. Ukifika pale asubuhi, beba zako mchele, kama ni mtama ama ni nini, fika pale mwagia. Ukishamwagia anza kuomba vile ambavyo unataka kupitia huo mzizi wa hiyo sehemu ya maboga. Omba kwamba mimi nimekuja kuchuma mzizi hapa, na imani kila mmea una viumbe wake wasioonekana. Basi mimi naombeni mkapate kunisaidia nikapate wepesi sehemu nitakayo kwenda kwa kila sehemu nitakayo kuwa naenda kuomba kazi, basi wapate kusikiliza maneno yangu na wapate kunielewa, wapate kunipatia kazi. Utaomba hivyo na badala yake utachuma. Ukisha no, sio kuchuma, utachimba mzizi wako. Ukishachimba mzizi wako utarudi nao nyumbani, utaweka sehemu ambayo sio jua linawaka, hapana. Utaweka tu sehemu ambayo unajua kutakuwa kihewa kinaingia ingia, unakauka kama hivi, utakauka kama hivi. Baada ya hapo ukikauka kama hivi, sasa kuna mawili, unaweza ukasaga ama ukaacha kama hivi. Mimi nimeacha kama hivi, huwa natumia tu kukata kapande kadogo, yani hiki unachokiona naweza nikakitumia hata mwaka mzima, kwa sababu sio kila wakati unakuwa na shida, no, ni mara chache. Kwa hiyo hii mizizi mimi nilikuwa nimeshaitengeneza tangia mwaka jana na mpaka leo imebaki hii miwili. Kwa hiyo kitu ambacho utakifanya, utakuwa unang'ata toka kipande kadogo ama unakata kipande kadogo, unachanganya na asali yako kama hivi. Mimi asali yangu ni hiyo jamani, ni asali tu, asali mbichi. Maana mtu ukishafundisha asali anajua una asali yako. Ni asali ya kawaida ambayo inapatikana kila sehemu. Kwa hiyo ndio hivyo, utamimina kiasi kidogo kama hivyo, utakoroga ako kwa mzizi kako ambako umekakata. Baada ya hapo utazungumza maneno yako, sio limzizi lote ili jamani unaweka mdomoni, kata kiasi kidogo tu, yani ni kadogo sana, utaweka mdomoni kama vile asali ilivyo tamu, na kila mtu anaye ilamba anasikia utamu na ladha yake, hakuna mtu ambaye anaichukia asali. Basi mimi leo naomba maneno yangu yakawe matamu kama hii asali ambavyo iko tamu. Vile nilivyochanganya na nguvu za huu mzizi, basi ukapata kunipa matumaini ama mafanikio. Mtu yoyote nitakayezungumza naye akapate kunisikiliza na kunielewa, apate kuona maneno yangu matamu kama ilivyo asali. Kwa hiyo utazungumza kwamba mtu yoyote akapate kusikia Sauti yako nzuri na yale maneno unayoongea ni mazuri na pia ni matamu ya ushawishi, ili aweze kukuelewa kile ambacho unataka. Lakini nitaongezea kitu jamani, sio kazi tu. Mimi nimeweka kazi kwa sababu hiyo ni title ambayo watu wengi pia wanasumbuka, lakini hii pia unaweza ukatumia kuombea chochote kile, yaani unaweza kuombea chochote kile, hata kama mtu mgumu, hata kama mume wako baili, hata kama mke wako baili, bosi wako mgumu, ukifanya kazi hataki kupa mshahara wako, ingawa pesa nazo, unaweza ukatumia hiki kitu. Cha msingi usitumie vibaya, usitumie yani kama ile kumdhulumu mtu ama kufanya nini. Tumia kwa wema, utapata kufanikiwa. Kwa hiyo huu mzizi ni rahisi sana kupata, japokuwa mizizi iko mingi sana, miti poli ipo mingi tu, lakini huu ni rahisi na ndio maana nimeamua kuwafundisha. Wewe mwenyewe unaweza ukaupata mahala popote pale ulipo ukaupata na ukautumia. Kwa hiyo hii itaweza kusaidia, lakini pia unaweza ukatwanga kiasi ukachanganya na mafuta ya mzaituni, unapaka mwilini mwako wakati unakwenda na umeweka mdomoni. Na hakikisha unavyozungumza mdomoni wakati unaelekea kwenda, na wakati unakwenda usiwe na kona kona nyingi, yani kupitapita sehemu. Focus sehemu ambayo unakwenda. Ikiwezekana kama una dereva wako wa boda, anaweza akaja akakubeba akakupeleka mpaka hiyo sehemu direct, sio kupitapita tena mara huku mara huku, hapana. Nenda straight right sehemu ambako unakwenda, na hakikisha bado kapo mdomoni, yani tumizizi bado tuko mdomoni, usile kitu kingine. Hakikisha bado kiwe katika mdomo. Unaweza ukaweka hata chini ya ulimi, basi wakati unazungumza naye unapozi. Sasa unazungumza naye unaendelea kutafuna tafuna, hapana. Unaweza tu ukaacha kiasi. Ndio maana nimekuambia ni kipande kidogo sana. Kwa hiyo kazi kwako. Ukiendelea kulia kwamba mimi sipati sipati, utakuwa umependa mwenyewe. Mimi kila ninakoenda wanasikiliza maneno yangu, shauri yako we mwenyewe. Na ukiona kila kitu unakifanya hakifanikiwi, yani unatumia hii lakini hufanikiwi, jaribu kuondoa nuksi katika mwili wako. Jaribu kusafisha nyota yako, jaribu kukinga nyota yako na pia kuiongezea mvuto nyota yako. Fanya na hiki kitu ambacho nimekuelekeza hapa leo, utaona maajabu. Lakini kama unaona nyota yako iko safi, haina matatizo, huna nuksi, huna kitu chochote, fanya tu ile zoezi, hakuna kitu ambacho kitashindikana. Bibi, nitajuaje mimi kama nina nuksi na mikosi? Na utajua kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi vitakuwa viende sawa katika maisha yako. Yaani wewe kila kitu ilitakiwa uoe, haujaoa, hujaolewa, ilitakiwa uwe na maisha yako, hakuna, upo tu na tangatanga huku na huku. Kwa hiyo ni vitu vingi sana utakuwa unaviona, maradhi hayakuishi, yani wewe hakuna mtu anayekuchekea, kila mtu atakaye kuona wewe ni kichefuchefu, hakuna mtu anayekufurahia. Hata uende sehemu ugenini, watu wanakuchukia automatic. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nakizungumzia hapa. Kwa hiyo naongezea vitu tu vile ambavyo vitaweza wewe kukutatulia maswali yako ambayo unajiuliza kichwani. Mimi leo naisha hapa na tuonane wakati mwingine, na bye bye.